Na ushindi pana hasira ya adui. Yaani popote palipo na ushindi pana hasira ya adui, pana visasi, pana malipizi. Popote penye ushindi pana hasira ya adui. Jua hiyo. Kwa isikupe shida kwamba mbona ninataka nianze hiki ninaona hiyo ndio hasira ya adui. Kwa ukijua haitakusumbua sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pointi nyingine inasema hivi: meza ya Bwana ni ishara ya Mungu kukupigania vita kwa ajili yako na kukushindia. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana unampa adui yako mazingira magumu sana kuweza kushindana na wewe. Unanielewa? Okay. Utaona leo tutakapokuwa tunakuja hapa. Kuna watu wakifika hapa watakuwa wanapiga breki. Hawaji. Si kwamba hawaji, adui anajua. Once unaposhiriki hii kiroho, unatengeneza mazingira ya Mungu kusimama kama hakimu wako na kuwapiga wale adui. Okay. Nitakueleza kitu kimoja kidogo tu utanielewa. Wana wa Israeli wakati wako Misri, Biblia inasema walikaa miaka 400 katika utumwa. 430. Walilia sana, walilia sana. Lakini Mungu alikuwa na njia kubwa moja tu ya kuwatoa, ni kushiriki kile chakula. Tunaenda vizuri? Okay. Swali linaweza likaja, kwa nini Mungu alitumia njia ile kubwa, njia ile ya chakula kama njia mbadala kuwatoa? Naomba unisikie. Mmenielewa kwa habari ya meza? Mmenielewa? Sasa nataka nitoke kwenye meza tuje B, tuongelee chakula ili tuende haraka. Chakula ni mlango mkubwa wa kiroho. Unaweza kutumiwa kupitisha vitu vya kiroho kuja katika maisha yako ya mwilini. Chakula, hebu sema chakula ni mlango mkubwa wa kiroho. Unaweza kutumika kupitisha vitu vikubwa vya kiroho,
Kupitisha vitu vikubwa vya kiroho,
kuleta matokeo katika mwili.
Kuleta matokeo katika mwili.
Okay, mfano wa kwanza andika. Wakati shetani anataka kuingiza dhambi kwa mara ya kwanza duniani, alitumia chakula. Alimwambia baba yetu anaitwa, mama yetu anaitwa Hawa, ati mmeambiwa nini? Mwanzo sura ya 3. Akasema tumeambiwa miti yote ya matunda ya kwenye bustani tunaweza kula, isipokuwa mti wa katikati wa ujuzi wa mabaya na mema tumeambiwa tusile. Shetani akasema haviendi hivyo, huyo Mungu wenu kawadanganya. Anajua siku mtakapokula mtafanana na yeye, anajua. Hebu uangalie hilo tunda la huo mti linavyopendeza. Yule mwanamke akageuka, maanake walikuwa waliangalia, wakipita wanapeleka macho pembeni. So Mungu aliwaonya, aliwaambia siku mtakayokula hakika yake mtakufa.
Lakini shetani alipokuwa anazungumza, yale maneno ya shetani hayakuwa maneno makavu. Yale maneno yalikuwa yana uvuvio, yana nguvu ya roho ya uharibifu. Na kwa sababu huyu kosa alilofanya ni kuruhusu kusikia, huyu alitakiwa amwambie we tembea zako. Lakini lile tendo na yeye kutega sikio kusikia yule jamaa anaongea, kwanza ushangae, tangu lini nyoka akazungumza? Tendo la kumsikia, Biblia inasema akaona linapendeza macho, akala. Uharibifu uliingia kupitia chakula. Wangapi wanakubaliana na mimi? Yaani haya mauzauza yote tunayoyapata, sijui maugonjwa, makansa, ma pressure, ma BP. Maana kama kuna ma BP ujue kuna ma oil com. Yote hayo chanzo chake ni chakula. Ndio maana nisikie, adui akitaka kukukamata kirahisi, atahakikisha hata kwenye ndoto usiku utaletewa chakula tu. Wangapi washawahi kuota ndoto wanalishwa? Na baada ya muda kila kitu kinaharibika, kwa sababu chakula ni roho na ni cha kiroho na kina uwezo wa kubeba kitu ndani yake. Andika hiyo pointi. Chakula kina uwezo wa kubeba kitu ndani yake. Ndio maana wale wanawake makahaba, anapotaka mume wa mtu unafikiri atahangaika sana, atahakikisha amekuingiza kwenye 18, amekupeleka nyumbani kwake kula. Kile chakula kinachokulika pale kinaitwa limbwata. Limbwata ni chakula. Vipi mnanisikia ninachozungumza? Limbwata ni nini? Ni chakula. Na akisha kula yule baba, akili yote anasahau, hata kama ana watoto anakuwa mkali, anasahau hata kama ana mke, anakimbia na nyumba. Chakula. Chakula kina siri kubwa sana, na ndio maana naomba unisikie. Unapokuwa una jambo lolote unalotarajia kulifanya, kuwa makini sana wapi unakula hicho chakula. Kuwa makini sana. Ile kwamba wewe ni kama kiwavi jeshi, ndugu yangu, itakula kwako mwanangu. Na ndio maana Mungu kipimo chake ili akuamini kwamba unaweza ukatembea naye vizuri, cha kwanza Mungu atataka uwe unaishi maisha ya kufunga. Ukiweza kuidhibiti njaa, una uwezo wa kutembea na Yesu. Pigie Bwana makofi. Lakini kama wewe ni mlafi, Mungu anajua huyu Esau atauza hata haki ya mbinguni kama alivyouza haki ya mzaliwa wa kwanza. Chakula. Halo, naeleweka? Naeleweka. Narudia, chakula kina uwezo wa kubeba kitu ndani yake, na hicho kitu kikiingia kinakumaliza. Dada mmoja aliwahi kunipa ushuhuda, ananiambia kila ninapoenda kwenye interview ya kutafuta kazi, amemaliza hadi masters, lakini kila anapoenda kwenye interview, kesho yake akiwa anaenda usiku anaota anakula, akienda kwenye interview hamna kitu. Anakuja mwanaume anamchumbia, inaendelea process nzuri. Anaposema ninataka nilete mshenga aje kwenu, usiku analishwa yule mshenga na yule mwanaume anapotea na simu hazipokelewi. Akajaribu kuanza biashara, Mungu akampa neema, akamkutanisha na mtu mmoja ana pesa tu, akampenda, akamwona huyu atafaa, ngoja angalau nimsogeze ili asimamie miradi yangu. So ni msomi. Siku ambayo Anaenda kumkabidhisha rasmi ofisi. Usiku ule dada ameota amekula, anafika pale anakutana na mlinzi, anaambiwa usije hapa, uruhusiwi, sababu hakuna. Nilipomwombea mapepo yamelipuka. Anasema kila tunapoona mafanikio tunamlisha chakula. Okay, naambia kwa nini mnamlisha? Wananiambia kwa nini wewe mchungaji hivi chakula kina uwezo wa kubeba kitu? Kile chakula alichokula Adam na Eva kilibeba mauti. Kwa chakula kina uwezo wa kubeba magonjwa, kina uwezo wa kubeba kushindwa, kina uwezo wa kubeba uharibifu. Halo, nanielewa? Ndio maana tukianzaga kuomba ni yake ya kwanza, humu ndani tuna vibeseni, kwa sababu tunajua makanisa mengine hata vibeseni hawana. Mtu hata hajala hata chai, unamwona anatapika, anatapika nini? Maanake kile ndio kilikuwa kizuizi, kikitoka kile na uhuru wa huyo mtu unapatikana. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Bwana asifiwe. Mtu ambaye umuelewi elewi anakupa ofa ya chakula, uwe makini, nunua kwa hela yako. Kama ni binti unaweza kuwa unamkataa tu, unamkataa, siku umekula cha kwake, siku ya pili unakuta unamwaza yeye, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, moyo unalipuka, una pa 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 pa, si ndio ulikuwa unamfukuza, toka na namba yake kabisa, utake kuisikia, unaanza kumtafuta. Chakula mtu ananiulizia kila hiki ninamiliki. Haihitaji uchawi, haihitaji kwenda kwa mganga, inahitaji imani aliyonayo kwamba hii ofa ya chipsi kuku atakazokula achomoki hapa. Chakula kinabeba maneno na maneno ni roho. Baadaye unajikuta wewe. Haleluya. Hizo zilikuwa ni mbinu za ujasusi wakati hatujaoa baba. Msifanye hivyo vijana wa Yesu. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Akina John msifanye hivyo. Umesikia? Haleluya, haleluya. Haleluya. Mwanzo ulikuwa unaona sasa huyu mbona hata tufanani? Alafu baadaye yani unaona yani watu wanasema si ulisema mfanani, na nendeni zenu.
Sio type yako.
Sio type yangu. Mwambie mwenzio chakula. Halo, naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mahali kama kuna uadui, ugomvi kwenye familia, alafu akatokea mwenye hekima akasema leo tunaposuluhisha hapa naandaa na chakula. Na baadhi ya watu wanaweza kumuita hata mtumishi wa Mungu kwenye kile kikao. Sema watumishi wengi wanaoenda nao hawanaga maarifa. Kwa watu wanagonga ile pilau wakiondoka na uadui unaendelea pale pale. Lakini ngoja nikwambie, kama chakula kina uwezo wa kuingiza kwenye ushirika, maana chakula kina uwezo wa kuingiza katika umoja. Na nielewa. Kwa hiyo unaweza ukatumia mahali ambapo pana ugomvi, vimekaliwa vikao, huyu anasema nimechoka bwana, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Mwambie okay, kabla tujapeana talaka, karibuni tukutane siku fulani. Alafu usiku unaanza unachukua majina yao, unayaweka chini, unayagonga maombi, unayazunguka, unapiga Yeriko ile, unapiga Yeriko ile. Baba, ninavunja hizo kuta na hiyo misingi iliyosimama. Unanielewa? Alafu kesho unaandaa na chakula. Alafu unawaambia kabla tujaenda mbali kwanza, maana najua tunaweza tusimalize vizuri hapa, tukaacha na nilichoandaa, tule kwanza. Alafu ndio muongee. Kwisha. Tumieni hizo mbinu, pokeeni. Haleluya.
Naona lakini huku nimechomoka kwenye reli. Nimeona huku nimechomoka kwenye reli. Nimechomoka kwenye reli. Lakini kumekuwa na faida. Wangapi katika hichi nilichochomoka kimewafaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Okay. Nataka tuangalie pointi hii. Andika. Imani unayoitumia wakati unashiriki mwili na damu ya Yesu. Kabla sijaenda mbele, jambo moja nataka ulifahamu ni hili. Chakula cha kiroho huwa kina mahali kinatolewa. Mungu ana jiko lake na shetani ana jiko lake. Mungu aliwalisha wana wa Israeli chakula kinaitwa mana jangwani. Maana yake alikipika Mungu mwenyewe. Kwa asili ya hiki iliyapo nje, unaweza ukaona unakula mkate wa balesa, lakini imani yako itakusaidia kuona unaula mwili wa Kristo kabisa. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Nataka nikutengenezee picha hii. Hebu tuiangalie Mathayo 15 mstari wa 21 hadi pale mbele. Inaelezea habari ya mwanamke Mkananayo. Nisomee haraka haraka, Melisalewa, kama umeipata. Mathayo 15. Alafu nitaongelea sana kile kipengele cha mabishano ya mwisho kati ya Yesu na yule mwanamke Mkananayo. Kati ya Yesu na yule mwanamke Mkananayo. Na hayo mabishano yaliongelea chakula. Nisomee Melisalewa.
Yesu akaondoka huko akaenda Yesu Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Twende haraka haraka.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akisema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Kukitwaa chakula
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake tangu saa ile. Naomba unisikie. Napenda kufundisha kwa mifano. Hivi vitu vingine ni kidogo ni vigumu. Naomba aje mwanamke mmoja. Njoo, kimbia. Huyu mwanamke anamfuata Yesu kwa sababu kasikia kwamba Yesu huwa anaponyaga watu. Huyu mwanamke hakuwa Myahudi, huyu alikuwa ni Msidoni. Ametoka kwenye kabila wanaitwa Wakananayo. Huyu mwanamke akamwona Yesu yuko na kundi la watu, akapiga kelele kwa sababu binti yake anaumwa sana. Ameenda kwa ajili ya ugonjwa wa mtoto wake, na amepata taarifa Yesu aliwahi kumponya fulani, Yesu aliwahi kumfufua fulani. Kwa hiyo kajenga imani, na mimi nikienda atanisaidia. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo akakutana na vizuizi kadhaa. Zuio la kwanza, Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alimuita Yesu kwa jina, alisema Yesu Bwana, mwana wa Daudi. Kwanza alimtambua kama Bwana. Unanielewa? Bwana ni Mungu. Unielewa? Binti yangu anaumwa. Yesu kimya, aongei. Yesu anapiga kelele. Wakina Petro wakamwendea, wakasema huoni amekusikia alafu hajaitika, unatupigia kelele, nyamaza. Yule mwanamke akasema niachieni huko. Si ajabu angeambia nyie mmezaje? Lakini akasema Yesu, mwanangu anaumwa. Yesu baadaye akamgeukia akamwambia, sikutumwa kwa watu wa mataifa mengine ila kwa Watanzania tu. Alafu huyu ni Mkenya. Fikiri huyu mama bado, Yesu nirehemu, mwanangu anaumwa, Bwana nisaidie. Yesu akamuijia. Hapa ndipo nataka uone, siwezi kuchukua chakula cha watoto wangu nikawapa mbwa. Nataka uone neno chakula. Angalia yule mwanamke, imani aliyokuwa nayo, akaongea maneno haya, akasema hata mbwa wanakula makombo yadondokayo chini ya meza ya Bwana wao. Yesu alisema neno chakula na watoto, hakusema neno meza. Lakini huyu mwanamke kaongelea meza na chakula. Kwa nini? So alijua kwa kanuni ya kifalme, na huyu ninavyomuona ni mfalme, kwa sababu kama ana mamlaka ya kusema ugonjwa huu toka na ukatoka, hii mamlaka huwa wanayo wafalme, tena sio wa dunia hii. Na kwa sababu hiyo hakuna mfalme anayeweza kuandaa chakula cha watoto bila kuwa na meza. Isikie kwa makini. Kwa hiyo huyu mwanamke alichomjibu akasema, ninajua hicho chakula ulichowaandalia watoto. Unajua watoto wanavyokula. Watoto ukiwapa chakula wale kitamwagika mwagika. Mnanisikia? Kwa huyu mama akasema, mimi sina shida na hicho ulichokiandaa juu ya hiyo meza. Mimi nina shida na chakula. Yaani mimi hata hicho kilichoanguka chini mimi ninakitaka. Angalia, nisikie vizuri. Imani aliyokuwa nayo yule mwanamke ilimjengea kuona thamani ya kile kilichobebwa ndani ya chakula. Haijalishi kile chakula kilikuwa chini ya meza au kilikuwa juu ya meza, lakini kilichokuwa kwenye chakula ndio hicho hicho, iwe kipo juu ya meza au chini, lakini ninajua ndani kina uponyaji wa watoto wangu. Kwa hiyo Yesu alipoiona ile imani akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na binti yake akapona saa ile ile. Ngoja nikwambie, lakini wakati Yesu anaongelea chakula, yule mwanamke aliona chakula halisi kinachoitwa uzima. Hivi mnanisikia? Nalisikia. Na kwa sababu hiyo kile kilichobebwa ndani ya chakula, achana na maneno yale, maneno alikuwa anaongelea chakula. Maanake katika ulimwengu wa roho alipokuwa anasema chakula, kweli kilikuwepo chakula cha kiroho. So nimekwambia chakula ni cha rohoni kwanza kabla hakijawa mwilini. Haijalishi kimeonekana machoni au hakijaonekana, lakini maneno yale yaliyokuwa anaongelea chakula, maana kilikuwepo. Kwa hiyo aliposema chakula, yule mwanamke aliona ndani ya kile chakula kuna uponyaji. Haijalishi hicho chakula kipo juu ya meza au kipo chini ya meza. Kwa hiyo hainisumbui hicho chakula kipo juu au kipo chini, lakini imani yangu niliyokuja nayo ni hii: lile neno utakalolisema ndio ninajua limebeba hatima ya mwanangu. Angalia neno Yesu aliyosema, chakula. Kwa hiyo chakula pia kimebeba uponyaji. Andika hiyo point. Ndio nikakaa. So yule binti alipona tangu saa ile kwa neno la chakula. Halo. Naongea na mtu ambaye ana udhaifu wowote wa kiafya. Haujaelewa. Haijalishi ni HIV, haijalishi ni kansa, haijalishi sukari, haijalishi pressure. Ugonjwa wa yule binti hatujui kwa ugonjwa.
Lakini ulikuwa ni ugonjwa ulioingizwa na mapepo, na Biblia inasema alipona tangu saa ile. Nini kilichomponya? Neno la chakula. Chakula, okay, kiko kwenye meza, kiko chini, chakula. Lakini jana nilikuwa na share na mwanangu mmoja hii habari, akaniambia baba, ninaona na ufunuo mwingine. Nikamwambia upi? Akaniambia ninaona priorities waliopewa watoto, na sisi tuliompokea Yesu ni watoto. Maanake chakula chetu hakiko chini, kiko mezani. Kwa hiyo tusipojua, anaweza akaja ambaye sio mtoto akanyoka na kile cha makombo akabeba kilicho ndani yake. Hivi nimeeleweka? Halo, au ni kugonge Lazaro alifufuka hapa? Najaribu kuifikirisha akili yako. Chakula cha meza ya Bwana kwa maana ya mwili na damu ya Yesu ni zaidi ya mapokeo ya kidini. Ni package kamili ambayo imebeba uwezo wote wa kimungu sawa na kile unachohitaji. Nisikie neno kubwa na mwisho ninaotaka kukuambia. Unaona nini ndani ya hiki chakula? Alichoona yule mwanamke ndicho alichobeba. Unaona nini sawa na uhitaji wako? Kwa sababu chakula kina uwezo wa kubeba chochote. Kama kahaba ana uwezo wa kubebesha limbwata ya kubeba mme wa mtu, nalisikia. Kama shetani alibebesha kwenye lile tunda mauti, chakula kina uwezo cha Bwana kubeba zaidi. So Biblia katika Warumi sura ya 5 inaeleza kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia, dhambi iliingia kupitia chakula, na kwa mtu mmoja huyo huyo anaitwa Yesu tulipata kitu kinaitwa uzima wa milele. Na kama kwa dhambi mauti ilitawala, na Biblia inasema kwa huyo mmoja neema ilitawala. Mimi ndiyo mkate wa uzima. Kwa hiyo kama shetani alitumia chakula kuingiza uharibifu, na Mungu ilibidi amlete Yesu kama mkate, ani chakula, ili kupitia chakula kinachoitwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu tuyapate yote tulioumbiwa. Leo nimeeleweka. Okay. Kama shetani alitumia chakula kwenye bustani ya Eden kutuletea figisu figisu, uharibifu ulioingia. So mwanadamu wa mwanzo hakuwa anajua magonjwa, hakuwa anajua umaskini, hakuwa anajua matatizo. Dhambi ilipoingia ndiyo ilileta haya yote. Ile dhambi ilikuwa kama bomu la nyuklia, lakini dhambi iliingia kupitia mlango unaoitwa chakula, na Mungu aliamua kumleta Yesu kama chakula ili kupitia hiki chakula tunachoshiriki tuweze kuyarejesha yote. Usije kama kwenye komnio, usije kama kwenye komnio, haitakusaidia. Wangapi mmeelewa? Wangapi mmeelewa? Haleluya. Kwa hiyo pointi yangu, jenga imani juu ya kitu kilichobebwa na meza ya Bwana, kwa maana ya mwili na damu ya Yesu. Pointi ya mwisho, andika, itakusaidia. Kama Yesu mwili wake ndio mkate na damu yake basi ule msalaba, si mnajua Yesu damu ilimwagikia wapi? Wapendwa, damu ya Yesu ilimwagika akiwa anahubiri? Mnijibu. Damu ya Yesu ilimwagika akiwa anamfufua Lazaro? Ilimwagikia wapi? Msalabani. Kama mwili wa Yesu unawakilisha mkate, tunaenda vizuri, pamoja na damu yake, basi msalaba unawakilisha meza ya Bwana iliyobeba mkate ambao ni mwili wa Yesu. Na unapoangalia msalaba Una uwezo wa kuondoa laana. Usiutazame msalaba tu, angalia hii meza kama msalaba, alafu angalia hiki juu kilicho ni Yesu, alafu angalia huu msalaba umembeba Yesu, alafu unaenda kushiriki huyo Yesu ambaye yuko msalabani. Unafikiri utabaki salama? Lazima kila kitu kibadilishwe. Kila kitakachobadilisha ni imani. Ndio maana nimechukua muda mwingi sana kukufikirisha ili mradi kukuumbia imani. Neno moja hata wewe ambaye unaweza usinielewe sana, nalotaka utoke nalo, kama chakula kinachoweza kutumiwa na kahaba kikafanywa limbwata kikamvuta mume wa mtu, chakula cha Bwana kina uwezo wa kuvuta miujiza yako ikakufikia. Nitumie lugha hiyo. Sababu ya kiroho unaweza usinielewe, angalau ya mtaani, ili kila aliyeingia na yeye achote cha kwake. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema. Nimeona nikomee hapa ili tushiriki tu, lakini wakati mwingine nitakufundisha zipo sababu za chakula cha Bwana kuletwa na Mungu hapa duniani. Usiangalie hiki kama kitu kilichoandaliwa na wazee wa kanisa. Angalia hiki kama chakula cha uzima kilichotoka juu. Yaani sikia, imani yako ijengeke kwamba Mungu ameamua kuniletea chakula cha mbinguni. Imani yako ijengeke hapo. Tunaenda vizuri? Kwa sababu ninachotaka ukione ndicho kitakusaidia. Usiku nilikuwa ninaongea na watendakazi, nilikuwa ninaongea habari ukiwa umesimama tu, ukiwa umesimama. Nilikuwa ninaongea habari ya Eliya Mtishbi aliyekuwa amechoka sana kwa sababu aliomba miaka 3.5 bila kupumzika. Ni kama dereva ambaye amekanyaga accelerator ya mafuta hajaachia, alafu alivyoachia amefika mwisho, alichoka sana. Na saa Eliya amechoka, anakutana na habari ya kuuawa, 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 kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Analetewa habari ya kufanyaje? Ya kuuawa. Na Biblia inasema Eliya akaenda mlimani kujilaza kwenye mletemo. Wangapi waliowahi kuisoma hiyo habari? Akajilaza ili afe. Angalia Mungu kitu alichomfanyia. Alimtuma malaika akamletea chakula, mkate na gudulia la maji, ili kumsaidia katika uchovu wake. Eliya akala, alafu akalala tena. Maana yake hakutambua kilichobebwa ndani ya chakula, na kwa sababu hakutambua hakikumpa msaada, akalala tena. Mara ya pili ikabidi malaika arudie, akaona chakula cha kwanza kile kilicho ndani huyu hajakidaka, kwa hiyo akamletea chakula cha pili. Mara ya pili alipokula, Biblia inasema Eliya akainuka akaenda kwa nguvu za chakula siku 40 mpaka Horebu. Kwa hiyo kilichobebwa na kile chakula kilicholetwa na malaika cha kimiujiza kilikuwa kina nguvu ya Mungu ndani, ambayo ile nguvu ilikuwa inaenda kumuhuisha mahali alipochoka. Lakini safari hii alitambua hiki chakula kimebeba nini. Nini ninaongea? Sitamani ule kama Eliya alafu ukawa kwenye hali ile ile kwenye mletemo. Ninatamani ule alafu mahali ulipokwama uanze kusonga mbele. Hicho ndio ninatamani. So unaweza ukala chakula kama Eliya kisiwe na msaada, ukabakia kwenye hali ya kulala pale pale, lakini ukitambua hautakaa pale. Oh, lazima utaenda Horebu ili kupokea shauri la Bwana lililo mbele yako, kwa maana yeye alitaka kufa, lakini alikuwa hajamaliza kazi. Na mimi ninakwambia kufa hautakufa.
Hafi mtu hapa. Nisikie naongea hivi kwa sababu ghafla naiona picha hapa mbele yangu ya majeneza mawili, lakini naongea hafi mtu. Naiona picha ya majeneza mawili mawili mawili. Mnaona ninachoongea? Naona picha ya majeneza mawili mbele yangu inapita.